Wanafanya falisi kama katika Qur'ani alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, man jaa bil hasanati falahu ashara amthala, atakayefanya jambo limoja la wema Allah atamzidishia mara 10. Kwa hiyo mtume alipotoka Maka kwenda Sham, biashara vya Maka vinakwenda kufanya mara 10 kutokana na biashara vya Sham. Afu wanaanza kurudi, huyo Maisara anataka kumujaribu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anambia sasa, Muhammad ibn Abdullah, unajua huko Maka tulitoka biashara, huko tunaenda tunapata faida kubwa sana. Sasa unasemaje na hii faida? Tutakuwa tumepatikana, tutachukua faida ndogo ama tutafanyaje huko mbele? Ikabidi hiyo sifa ambayo mtume alikuwa nayo, as-sadiqul amin, alikuwa ni mkweli mwaminifu. Anambia Maisara, bwana, sisi na tajiri wetu hatukuafikiana hivyo. Sisi na tajiri tuliafikiana tutoe biashara twende navyo Sham, tubebe vya Sham turudi, atupe thamani yetu, mtaji yetu ambayo tuliafikiana naye, na tukirudi yeye atatupa ndoa ya kwetu bwana, tusije kutapeli, tusije kudhulumu haki ya watu. Ikabidi Maisara anasema kwa kweli huyo kijana ni mkweli mwaminifu wa kweli. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanarudi mbele ya Khadija. Ikabidi Khadija anamwita Maisara nafasi ya siri, anamwambia uniambie maisha ya kijana mnatembeaje? Jambo la kwanza ni mdhulumati, anamwambia wallahi, toka nilianza kufanya biashara sijawahi kuona kijana mwadilifu kama Muhammad ibn Abdullah. Toka nilianza kufanya biashara kwenda katika njia sijawahi kuona kiumbe yoyote anaongea na ngamia kumzidi huyo Muhammad ibn Abdullah. Manje katika sifa ambaye ameitwa mkweli mwaminifu ni sifa ya ukweli. Na katika biashara vyake tulienda kule tunapata faida mara 10. Nilijaribu kumuuliza njiani tuchukue humo ndani, anasema hapana, hatukuafikiana hivyo. Kwa hiyo turudi tupige hesabu, haki yetu tutakuwa tumepatia. Kabidi Khadija anamwambia Maisara uende. Kamwita Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambia nataka nijue safari yenu mliendaje? Bwana Mtume anasema alhamdulillah, biashara ambavyo uliwahi kutupa hapa Maka, tunaenda Sham. Hivi vitu vya Maka vinakuwa na thamani kubwa kuzidi vya Sham. Tunapata hela zaidi mara 10 na tunachukua vya Sham ndio tunarudi navyo hapa Maka. Ambia sasa mimi hatukuafikiana hivyo, mimi tuliafikiana faida yangu itakuwa ni faida fulani. Mtume anasema hapana, mimi na wewe kutoka hatukuandikiana ya kwamba ikikuwe faida ya juu sisi tuichukue njiani, bali tuliafikiana twende tukafanye biashara, tukisha kurudi tunakuletea na wewe umetupa sisi mtaji yetu ambayo ndio itakuwa ni haki yetu. Aso niambie mimi na wewe vijana wa leo ama wazee wa leo, mfano kuna mtu anatoka huko sijui Warabuni, analeta trela nzima za hela, anakuambia uende msikiti, uende tu Kolezi huko kwa katika misikiti mitatu ama minne, ukabule pesa yote ili tabakia kabisa, mimi sijui wewe ikabule tu. Alafu wazee ama vijana unaingia mfano hapa msikitini, Uislamu wote tunawapa kama dola 10,000 10,000 na hela zinabakia nyingi, naye atakwenda kuzirudisha kwa ule tajiri. Akamwambia alhamdulillah bwana, haki yangu Allah aliniandalia. Lakini bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam haikukuwa sifa yake. Hapo Mtume alikuwa na miaka 25 ama 25. Alikuwemo na ndugu yake ambao upande wa baba ama upande wa mama ameitwa Hamza. Huyo Hamza alienda kumoa huyo mama Khadija radhiyallahu anha, alienda kuomba kwake posa. Anamwambia mimi nataka nikuje nikuoe. Ikabidi Khadija alikuwa anamkataa kabisa. Anambia bwana, haitawezekana kwa ajili ya wewe kunioa mimi. Hamza alifuata sana kina Abu Jahali sana. Lakini Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kufanya uadilifu kumfanyia mama Khadija hiyo uadilifu wa kumletea katika biashara vyake, anarudi. Baada ya kurudi, ikabidi Khadija anamwambia Maisara, unasemaje huyo kijana awe mume wangu? Kabidi Maisara maskini ashtuka, yule maskini anataka muoe tajiri, itakuwaje? Ambia usitizame kabisa umaskini, utizame kinachopatikana katika ndani kwake. Huyo kijana kabisa ni mwadilifu katika hiyo sifa ambaye anasifika katika hapa Maka, kweli ni sifa ya ukweli. Ikabidi Khadija radhiyallahu anha anamwambia Maisara, wewe ukazungumza na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tumesha kuona muda wetu kabisa tena hauhusu, tuko ni katika siratu nabawiya, maisha ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wiki iliyopita tuliwahi kuzungumza ndoto tatu na kuzaliwa kwake.
Na hii wiki ya leo tumeanzia alipoeneza miaka 4 mpaka alipoeneza miaka 25. Insha Allah wiki ijayo akitujalia Allah subhanahu wa ta'ala, tutaendelea na kisa chake, vipi alioana na mama Khadija mpaka kuendelea huko. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.